Bila shaka ni saa 6 dhuhuri. Karibu kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi, ikiwa tunaingia katika sehemu ya jarida. Ikiwa ni siku ya Alhamisi, unafahamu kwamba tunaangazia masuala ya biashara ili kuweza kufahamu biashara zile zote ambazo zipo katika taifa hili, kuweza kuzichanganua, kuzidadavua ili kuweza kuzifahamu kwa kina. Leo hii tunataka kuangazia swala zima la kiwango cha chini cha mshahara. Je, kiwango cha chini cha mshahara ni kipi na kinaangaziwa vipi? Je, kiwango cha chini cha mshahara ni cha kila mfanyikazi katika taifa hili la Kenya, ama kama wewe unafanya kazi Kisumu ama unafanya kazi Migori, mishahara yenu ya chini itakuwa ni tofauti? Masuala kama hayo tutaweza kuyachanganua na kuyafahamu adhuhuri hii ya leo. Lakini kwanza, sherehe za sikukuu za wafanyakazi kulingana na historia huwa siku ambayo Wakenya husherehekea na kujivunia kazi zao baada ya miaka miwili iliyokumbwa na msukosuko uliosababishwa na maambukizi ya virusi vya korona. Wakenya walijumuika tena katika uwanja wa Nyayo mnamo siku ya Jumapili. Wengi walikuwa na matumaini kuwa kilio chao kingesikizwa na matakwa ya wafanyikazi kuafikiwa, hasa kuhusu nyongeza ya mishahara. Sada Hassan ana taarifa zaidi.
Kwa ustaarabu, Wakenya walifika kwenye uga wa Nyayo jijini Nairobi tayari kwa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani kama desturi. Watumbuizaji hawakuachwa nyuma. Kisha mmoja baada ya mwingine wakaandamana katika maonyesho ya bidhaa na kazi zao. Ila maadhimisho ya mwaka huu yamekuwa tofauti. Wakenya hawakufika kwa wingi kama ilivyotarajiwa, lakini huenda sababu ikawa miaka miwili iliyopita sherehe hizi hazikufanyika kutokana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Ila hilo halikuzuia matarajio yao ya siku hii, haswa katika kipindi ambacho kumekuwa na mfumko wa bei ya bidhaa muhimu. Mtetezi wao hakupoteza wakati, na kabla rais kulihutubia taifa akaweka bayana matakwa ya wafanyakazi.
There is nowhere in the world where CBA can be in place for 4 years when the economy or economic performance is dynamic.
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alionekana kuwa mwingi wa furaha, naye hakusita kumjibu Atwoli muda wake wa kuzungumza ulipowadia.
I today declare an increase of the minimum wage by 12 percentage points.
Nao Wakenya wakaelezea furaha yao baada ya tangazo la rais.
Ninahisi ya kuwa ametusaidia, amefanya maisha imekuwa angalau.
Hiyo nyongeza ya mshahara itawawezesha kununua zaidi na kuwafanikisha mambo ya familia.
And I think what that means is that more Kenyans are going to get more money in their pockets.
Huu ukiwa mkondo wa mwisho wa Rais Kenyatta uongozini, changamoto nyingi zimeshuhudiwa katika utawala wake, ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha, jambo ambalo wengi wanasema limetokana na siasa duni. Ila Wakenya wanatumai siku za usoni hali itaimarika. Saada Hassan, KTN News.
Naam, shukran Sada Hassan kwa kuweza kutufahamisha taarifa hiyo ambayo iliweza kutokea siku ya Jumapili. Sherehe hizo ziliweza kuandaliwa na tukaweza kuona pale wafanyikazi wakisherehekea kweli kweli 12% kwenye kiwango cha chini cha mshahara. Ama kiwango cha chini cha mshahara inamaanisha nini? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutajadili hapa mchana huu nikiwa naye Lincoln Yongo na vile vile yuko hapa Boniface Nduati ambao pia ni wanachama kutoka chama kile ama muungano ule ambao unaleta pamoja mabawabu katika taifa hili la Kenya, tuweze kufahamu kwa kina wanafanya nini. Kule mwisho unaweza kujitambulisha wewe ni nani na umetoka shirika gani?
Asante sana kwa kutukaribisha hapa. Kwa majina ni Yongo Lincoln. Mimi ndiye naibu katibu katika chama cha muungano wa wafanyakazi ambacho kinaitwa Kenya National Private Security Workers Union. Asante kwa kutualika.
Naam, na Bwana Boniface.
Asante. Na mimi kwa jina naitwa Boniface Duota. Nafanya kazi na hilo shirika la kutetea wafanyikazi, Kenya National Private Security Workers Union. Asante.
Karibuni sana. Tuanze tu labda muungano wenu unafanya nini kwanza, Bwana naibu mwenyekiti?
Asante sana. Muungano wetu kwa haswa inahusika na Kule kutetea wafanyikazi na kuhakikisha ama kuangazia ya kwamba mwajiri anajaribu kutimiza ama kuweka mwafaka uhusiano wao na mfanyikazi pamoja nasi na wale ambao wanahusika katika sekta ya bawabu iwe vema na iboreshwe kiwe sawa, ndiposa mfanyikazi akiingia kazini awe na ile nia nzuri na ile kwa kimombo tunaita moral ya kazi, kisha baadaye kuifanya ama kuitekeleza kwa kiwango kizuri ambacho mwajiri atafurahi na yeye mfanyikazi atafurahi, na kisha aweze kupata pato lake mwisho wa mwezi ili aweze kukihimidi matakwa yake kinavyofaa.
Na tumeona kwamba mabawabu hawa ambao ndio nyinyi mnawawakilisha katika kampuni mbalimbali. Je, hawa mabawabu ni mabawabu wapi? Ni Masai ambao wengi wamewazoea ama kuna wale ambao wanavaa sare kutoka kampuni mbalimbali? Labda hilo tuweze kulifahamu, maanake hawa Masai pia ambao wako pale nje katika nyumba nyingi hapa jijini Nairobi, wako pande zenu ama wako katika mashirika gani?
Mabawabu ni tuna wale mabawabu ambao tunaweza waita private, ambao sasa hao ndio wanajumlisha wale ambao waita Masai ama yule ambaye amejitokeza na kuelewana na mwajiri ya kwamba aweze kumwajiri kazi ya ulinzi katika pale boma lake kwa kulinda kitu kimoja ama kingine. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili tuna wale ambao ni mabawabu ama askari wa private ambao wanavaa sare, ambao wanatoka katika kampuni tofauti tofauti katika kule kuajiriwa kutekeleza hayo hayo kazi ya ulinzi kwa sehemu mbalimbali ama kwa zile ambazo tunaita contract mbalimbali ambazo employer ama kampuni atawania ama atapata ili aweze kutekeleza kazi ya ulinzi.
Naam, Bwana Boniface, tukiangazia masuala hayo, unaona kwamba kuna mabawabu tofauti. Kuna mabawabu ambao wanatoka katika zile kampuni tajika, kampuni zinazofahamika. Wanaingiaje kwenye kampuni hizi? Mnawasajili vipi hizi kampuni? Maanake kila kuchao pia tunaona kampuni pia za usalama zinazidi kuongezeka kando na zile ambazo tumezizoea G4S, BM, Wells Fargo.
Kama chama ni ukweli kabisa vile umesema, kila mara tu kampuni mpya zinaendelea kupatikana nchini Kenya, na kwa kawaida hizi kampuni zinasajiliwa na serikali ndiposa ziruhusiwe kufanya kazi katika taifa letu la Kenya kama makampuni za mabawabu. Kwa hivyo hizi kampuni zote zinaendelea kuonekana kila siku ni kampuni ambazo zimepitia kwa mikono ya serikali, zimesajiliwa, ndiposa wamepewa hiyo leseni ya kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Na kama chama cha kutetea wafanyikazi, kila mara hizi kampuni zikipewa hizo leseni za kufanya kazi hapa Kenya, kama shirika la kuwatetea sisi, tunaenda kwa huyo mwajiri, tunaketi, tunashirikiana, tunatia mikazo tofauti tofauti jinsi hawa wafanyikazi inafaa wafanye kazi, ndiposa mwenye kuajiri hawa wafanyikazi anapata faida yake kama mwanabiashara, na hawa wafanyikazi pia wanafaidika kwa kupata mishahara yao kila mwisho wa mwezi.
Kama afisa wa masuala ya viwanda na mahusiano wa kampuni na muungano wenu, jukumu lako kubwa ni lipi haswa katika muungano wenu na zile kampuni ambazo zinahitaji huduma?
Jukumu la lile mimi nimesimamia katika hii shirika la kutetea wafanyikazi ni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mwema kati ya mfanyikazi na mwajiri, na pia kuna uhusiano mwema kati ya ili union letu Kenya National Private Security Workers Union na the stakeholders, that is kusema ya kwamba wafanyikazi wenyewe, ma employers wao wafanyikazi, na pia serikali kupitia kwa ile ministry ya labor.
Na tuingie katika suala zima ambalo tunataka kulijadili leo hii, ambapo ni kiwango cha chini cha mshahara. Kuna Wakenya wengi ambao kila siku ama kila wakati wa Labor Day wanasikia rais ama waziri wa leba ametangaza kwamba kumeongezwa nyongeza hii ya kiwango cha chini cha mshahara. Mwaka 2018 tumeona kwamba ilikuwa 5%. Saa hizi baada ya miaka mitatu hakuja kuwa na nyongeza yoyote, kumeongezwa nyongeza ya 12% juzi Jumapili na Rais Uhuru Kenyatta. Kiwango cha chini cha mshahara ni nini haswa? Kama nyinyi watu wa miungano mnaelewa kivipi? Tumfahamishe Mkenya wa kawaida, manake wengi hawajaelewa kiwango cha chini labda ni cha nani, lakini tuanze tu, kiwango cha chini ni nini cha mshahara, hiyo minimum wage?
Shukran. Kiwango cha chini cha mshahara ni ile ambayo kwa kimombo tunaweza ita baseline, ambayo iliweza kutafutwa kwa wale ambao wachanganuzi ambao waliweza kukaa chini na kutathmini kiwango kichini zaidi ambacho inastahili mwajiriwa yeyote ya pato ya chini anaweza lipwa kiwango lipi. Sasa hii ambayo inaitwa minimum wage haina sekta yoyote, bali ni kwa mwajiri ambaye analipwa kiwango ya chini Kenya mzima. So hiyo ndio tunaita minimum wage. So baada ya hiyo minimum wage ndiposa unapata kila mara kila union kwa kulingana na sekta ambayo inawakilisha na kulingana na namna ambavyo biashara yaendelea na kulingana na kule kutaka kwa union kuhakikisha ya kwamba mfanyikazi ameweza kufaidika, ile ambayo tunaita welfare yake iwe sawa. Kila union huenda ndani zaidi kwa kujaribu ya kwamba wameongea ama wamepatana na mwajiri katika ile ambayo tunaita maelewano, ile inaitwa kwa kimombo CBAs. Sasa katika ile CBAs kivyetu sasa huku viwandani, kila union inajaribu juu chini kuboresha ile minimum wage. Hiyo ni upande mmoja. Upande wa pili wa uboreshaji wa hiyo minimum wage, kuna yale utathmini wa sekta ama kazi kijumla kwa taifa, ambayo kila union ikishafanya yawasilisha ripoti zake kwa katibu mkuu ndugu Francis Atwoli kule COTU, kisha wale pia wanatafuta jopo ambayo pia inaichunguza kwa undani, alafu wanakuja na ile ambayo inaitwa minimum wage increment ambayo watapendekeza kwa serikali. Jinsi ambavyo ndugu yangu amesema ya kwamba kuna sectors tatu muhimu katika maisha ya mfanyikazi. Kuna huyo mwajiri, kuna sasa hiyo union na sasa kuna mfanyikazi. So hawa wote watatu, kuna wakati ambapo sasa ministry kama serikali pia inaingilia through Ministry of Labor. So katika kule kuelewana wote watatu, ambayo sasa union zote tuwajumlishwa kupitia kwa COTU, ndugu Francis Atwoli anaweza kuketi chini na wale the tripartite kuweza kuongea na kisha kupendekeza ile ambayo inaitwa minimum wage ambayo huwa inapendekezwa kila Labor Day, ambayo serikali ikipata ya kwamba wameweza kusawishiwa vilivyo, huwa wanapendekeza ama rais anapata kupendekeza kiwango fulani ambaye anapeana jinsi ambavyo alifanya wakati huu wa Labor Day.
Tumeona kwamba hii makubaliano ya hawa watu watatu, mwajiri, serikali na nyinyi wafanyikazi, saa nyingine hayazai matunda. Mnaenda mnasema sisi kama saa hizi mnafahamu kwamba ombi la koti lilikuwa ni 24% ndio iweze kuongezwa katika kiwango cha chini, lakini serikali ni kama ikaigawanya mara mbili ikawapatia 12%. Huu mnaangalia vigezo gani, nyenzo gani zile ambazo mnasema kwamba hapa kwa sababu hii na hii na hii ndio tunataka tuongezewe kima hiki ama tuongezewe asilimia hii, Bwana Boniface?
Asante. Of course kuna zile vitu ambazo kama tripartite, the parties wakiendelea kuongea maneno ya mshahara kuongezewa, kuna zile vitu wanaangalia. Number one ni uchumi wa nchi. Nchi imeperform namna gani? Uchumi wa nchi unaendelea namna gani? Tukiangalia kwa mfano ile miaka miwili imepita, tunaona serikali haikuongezea wafanyikazi ile hiyo tunaita minimum wage. And ile sababu kuu ilikuwa ni kwa sababu tulikuwa na
COVID-19.
COVID-19. Yeah. COVID-19 ili affect employers katika taifa letu la Kenya. Tuliona wafanyikazi wengi hata walisimamishwa kazi, Wengi wakapewa what they called unpaid leave. Kuna wale pia walikuwa na mtu anasimamishwa tu kazi na lipwi chochote, kwa maana kampuni nyingi zilikuwa hazipati yale mapato yalikuwa anatarajia kwa sababu ya hii ugonjwa. Kwa hivyo performance ya economy ya nchi ni one of the key issues ambayo serikali, COTU na hizi vyama vyote za wafanyikazi wakati wanaangalia ni nini tuongezee wafanyikazi wetu wale wa kiwango cha chini, wanaangalia nchi imeperform namna gani, makampuni tofauti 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 yameperform namna gani. Kwa hivyo hiyo ndio ile kitu ya maana sana katika kudhamini ama kuamua ni kiwango kipi kama serikali itaongezea wafanyikazi wa chini.
Naam, Bwana Lincoln, umezungumzia kwamba kiwango cha chini ndiyo ni kama mpaka ambao hufai kushuka kama mwajiri. Je, ni kina nani hawa ambao wanafaidika na pesa kama hizi? Nyinyi mnasimamia kampuni zile za tuseme mabawabu, nyinyi mnasimamia mabawabu na kila kampuni inalipa kivyake. Kuna wale ambao mshahara wao uko juu na kuna wale mshahara wao uko chini. Nani anafaidika zaidi hapa kwenye hii nyongeza ambayo imewekwa na serikali sasa hivi?
Nyongeza ambayo inaongezwa na serikali ama nyongeza ambayo hupendekezwa na kila chama cha wafanyikazi nchini, yule ambaye anafaidika wa mwisho ni mwajiriwa. Na katika kule kufaidika kwa mwajiriwa ni kwamba jinsi ambavyo ndugu yangu amesema, baada ya kutathmini hayo yote ndiposa ile pendekezo huwekwa. Na hiyo ambayo inawekwa kama kiwango ya chini ya malipo inawekwa pale kwa sababu mfano naweza chukua mfanyikazi ambaye ni wa nyumbani pale, yule yaya ama yule shamba boy, ama utapata kuna mtu hana uwezo wa kumiliki kampuni, but kulingana na mali ambavyo anavyo ameweza kumtafuta yule Masai jinsi ambavyo ulikuwa unasema, ama mtu yeyote yule akamleta pale katika boma lake kumsaidia kazi.
Ya yule.
Sasa ile kiwango ya chini ambayo ni minimum wage ndio serikali na sisi ambao kama vyama ya wateteaji wafanyikazi tunatarajia ya kwamba yule mwajiria atapita chini yake wakati anapomwajiri yule, kwa sababu ile serikali imeweka kumtetea pasipo na mteteaji ambaye ni mwanachama wa wafanyakazi, that is the union. Sasa ile baseline imewekwa kumlinda yule ambaye ako pale kazini na ako kivyake, ama wanaitanga self employment, ama mumeelewana wewe na yeye wawili ama watatu kumfanyia kazi. So mwisho wa siku yule ambaye anafaidika katika ile minimum wage ama hiyo nyongeza ambayo itawekwa ni kwake yule ambaye ameajiriwa. Tukirudi kwa yule ambaye sasa wakati ambapo chama cha wafanyikazi inatetea mfanyikazi, ni kujaribu kuhakikisha ya kwamba wanachama wake, hiyo chama cha wafanyikazi ambayo ni union, wamefaidika katika ile nyongeza kwa kujaribu kusukuma yule mwajiri ya kwamba aweze kutekeleza nyongeza ambayo iliwekwa ama ambayo ilitangazwa na serikali.
Na kama tulivyozungumza Bwana Boniface, kuna kampuni labda kama G4S labda inalipa vizuri, labda kampuni kama Wells Fargo inalipa vizuri. Tuseme mfano mtu anapata mshahara wa zaidi ya shilingi 30,000 kwa mwezi. Je, huyo pia atafaidika na hii nyongeza ya asilimia 12?
Kabisa, kila mfanyikazi as long as ako kwa ile baseline minimum wage atafaidika na hii nyongeza asilimia 12. Mabawabu wako kwa ile kiwango ambacho serikali inasema ya kwamba wako kwa ile baseline, ile sorry, Kiswahili inanichanga kidogo.
Haina neno, unaweza tuweza
Ile level ya where we have salaries are guided. We have guidelines that have been issued by the government to ensure that people working under that particular category now should benefit From any salary increment by the government through the presidential decree. Kwa hivyo kampuni kama hizi G4S, kama BM, kama Securex, hizo ndio zile kampuni kubwa kubwa tunajua zinalipa wafanyikazi kulingana na ile sheria imewekwa na serikali. Kwa hivyo hawa wafanyikazi wote watabenefit kupitia kwa hii asilimia 12 ambayo rais alitangaza 1st of May.
Kivipi? Kwa sababu sipaelewi hapo, kwa sababu kuna mahali nimesoma wanasema kwamba kama wewe mshahara wako ni ule ulikuwa ni 12,000, si ndio? Sasa hivi imeongezwa imekuwa 15,000. Wewe ndio kwa peke yake unafaidika. Lakini tunaona kwamba mumeibua jambo lingine jipya kwamba kama wewe pia uko katika kile kitengo, labda kama wewe ni bawabu pia unafaidika. Bawabu, na kuna mabawabu wengine wanalipwa vizuri sana, wako vizuri.
Hawa mabawabu wote, kampuni zote hizo kubwa na zile ndogo ambazo zinafufuka, zinafaa kulipa wafanyikazi ile pesa mfanyikazi anafanya G4S anafaa kulipwa. Serikali haijatofautisha, kuna private security industry ama company that should pay an employee less than the other. All security firms in Kenya, kile tunamaanisha ni ya kwamba wote wanafaa kuwa wanapata kiwango sawa.
Sawa.
Hakuna ile kampuni ambayo imeruhusiwa kulipa chini ya kile G4S inalipa. Kwa hivyo hizo vitu ambazo zinaendelea sasa katika nchi yetu ya Kenya ni vitu ambazo hawa my employers wanafanya kinyume na sheria. Kwa hivyo wote, bawabu wote anafaa kulipwa kiwango sawa katika nchi ya Kenya.
Labda niongezee kidogo.
Naam.
Hiyo ni sehemu moja. Sehemu ya pili, kuna ile ambayo nilitaja ya kwamba inaitwa CBA.
Naam.
Sasa hii CBA ndipo pale chama cha wafanyikazi inajaribu kuhusisha mwajiri, jinsi ambavyo nilikueleza ya kwamba baada ya kutathmini, katika kule kutathmini na kuthibitisha ya kwamba kiwango ya mshahara imetimizwa jinsi ambavyo ndugu yangu amesema, ni vipi tena watakavyonufaika katika kile nyongeza. Hii sasa ni maelewano ambayo inajumulishwa katika yale mazungumzo ya CBA. So katika ile CBA utapata ya kwamba ile pia imenakiliwa pale, ama kama maelewano ambayo ilifanywa baina ya chama kinachosimamia wafanyikazi na mwajiri, ya kwamba pindi ambapo japo ya kwamba tuko juu ya ile minimum wage, lakini wakati ambapo serikali litatangaza nyongeza tutalitimiza. So inakuwa ya kwamba imekubalika na imejumuisha katika yale mazungumzo, iko pale ndani ya CBA ambayo sasa inakuwa ni kama iko protected. Na ndio kule pia nikirejelea swali lako la awali ya kwamba hiyo ndio pia mojawapo ya jinsi ambavyo tunahakikisha ya kwamba mfanyikazi ameweza kufaidika kupitia hiyo nyongeza ambayo ilipeanwa.
Umezungumzia nyongeza ambayo mengine labda kama umefafanua vizuri kwamba huenda kuna mikataba, iwapo kama itakuwa kuna nyongeza basi iwe imewekwa kwenye mkataba, pia sisi tutafaidika na nyongeza, hata kama mshahara wetu ni asilimia ni 50,000, lakini bado tutafaidika na ule mshahara. Na je, wale ambao hawako kwenye miungano, kama kuna shirika limefunguliwa lakini mtu hayuko kwenye muungano, atafaidika ama yeye atabaki tu pale pale kwa shilingi 7,000 zake ambazo analipwa kwa mwezi?
Swali mzuri na najua mwenzangu pia ataongezea kidogo. Hiyo ndio sababu unapata vyama vya wafanyikazi kila uchao na kila dakika inajaribu kushawishi na kukuhimiza mfanyikazi apate kujiunga na chama cha wafanyikazi, kwa sababu wakati ambapo umejiunga na chama cha wafanyikazi, nikirejelea sasa yule private ndiye anaafektiwa zaidi.
Naam.
Chama kitakuja katika huo muktadha ya kwamba wewe ni mwanachama wake na mna makubaliano ya kwamba aweze kukutetea. Sasa chama litakuja pale na kuweza kupata kukaa chini na mwajiriwa wako na wapate kuelewana jinsi ambavyo ile nyongeza litaweza timizwa ama liboreshwe zaidi.
Na kuna hili swala uko unataka kulijibu swala hilo pia?
Nataka pia kuongezea vile ndugu yangu amesema. Unapata ya kwamba kuna Zile kampuni ambazo vile umesema, Rais ametangaza kwamba wafanyikazi waongezewe kiwango fulani, lakini huyo mwajiri yeye aongezi, ako tu pale pale. Kwa hivyo wafanyikazi wanaendelea tu ku earn even below the minimum against the law. Kwa hivyo hapa kuna mkono wa sheria, which is the government. And that is one of the main challenges ambazo kama sisi vyama vya kutetea wafanyikazi tunapata, ya kwamba tunajaribu tuwezavyo kusukuma wa employers waongeze mishahara ifikie ile kiwango serikali imeweka, lakini unapata kwamba ma employers wengine hawasikii, wana ignore. Kwa hivyo one of the key challenges ambayo kama unions tuna face ni issue ya enforcement. Manake enforcement iko kwa serikali. Kwa hivyo hii ni changamoto ambayo serikali lazima iingilie itatue, ya kwamba hapa tuko na sheria ambayo tumeweka lakini haifuatwi. Kwa hivyo ile mkono wa sheria lazima ifuate employers kama hawa, na sisi kama union tunajaribu tuwezavyo kukimbizana na employers kama hawa ambao wananyanyasa wafanyikazi, tuhakikishe ya kwamba the end of the day wafanyikazi wanalipwa kwa ile kazi wanafanya na kulingana na sheria.
Langu la mwisho kwa hiyo, kwetu sisi kama Private Security Workers Union tuna bahati kwa kiwango fulani ya kwamba tuko na yule ambaye jinsi ambavyo mwenzangu anaeleza ya kwamba mkono ya serikali ambaye anaitwa Private Security Regulatory Authority. Sasa wakati ambapo sisi tumesukuma hadi mahali ambapo mwajiri ni kana kwamba anataka kutupiga chenga, sasa tunapeleka malalamishi zetu zaidi kwa yule Private Security Regulatory Authority, kwa sababu yeye ndiye serikali imemtwika jukumu ya kutathmini na ya kuhakikisha ya kwamba sekta yetu imeboreshwa jinsi ambavyo inastahili. Sasa yeye ndiye anakuja pale na huo mkono wa serikali jinsi alivyosema, kuhakikisha ya kwamba lile nyongeza limetimizwa. Na hata kwa wakati huu naamini ya kwamba mmesikia hata kwa mavyombo ya kwamba katibu mkuu ameweza hata kuwasiliana na Private Security Regulatory Authority ambaye mkuu wake ni ndugu Fazul Mohamed, aweze kuingilia kati ili aweze kutusaidia na hilo, kwa sababu kuna wale ambao jinsi alivyoeleza watajaribu kukipiga chenga ili nyongeza ambalo limepeanwa.
Fazul Mohamed. Na hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu tukiangazia kwamba kuna wale ambao wako kwenye vyama watafaidika labda kwa sababu wana mtetezi kutoka kwenu, wana mtu ambaye atasukuma hizi kampuni ziweze kulipa. Lakini nitarudi tu pale pale kwa Masai ambaye yuko pale nyumbani, yeye ameambiwa chukua 7,000 utake nenda. Kuna Masai mwingine sasa hivi anatoka Tanzania, hajui kama kuna nyongeza ya 12%, atakuja tu apewe 7,000 zake na atafanya ile kazi.
Himizo letu vile mwenzangu amesema ni ya kwamba kila mbawabu Kenya, uwe unafanya kazi kivyako, umeandikwa na mtu binafsi, unafanya kazi pale, jiunge na hii chama ya Kenya National Private Security Workers Union. Maanake hii ndio ile chama tu ya kutetea mabawabu wote Kenya. Kwa hivyo uwe umeandikwa na kampuni, uwe umeajiriwa na mtu binafsi, tajiri wako binafsi, jiunge na chama ya Kenya National Private Security Workers Union, na hii chama kwa niaba yako itafuata mwajiri wako kuhakikisha ya kwamba unalipwa kulingana na vile serikali imesema.
Asante sana. Hao ni wanachama ambao wanatoka katika chama kile cha mabawabu wa kibinafsi humu nchini Kenya, ambao wanatoa ulinzi katika majengo, katika mali mbalimbali wakitoa ulinzi, lakini pia wana watetezi wao ambapo ndio muungano wao huu, hao mabawabu. Tukirudi tutakuja kuangazia changamoto, manake kuna wale ambao hawataki kulipa. Hata muende kwa huyo ambaye anasimamia vyama vyenu, mkija bado sisi tumekwamia pale pale. Na je, imekuwa ikitekelezwa kweli? Lakini ama ni fujo tu, ama ni ahadi zinatolewa na serikali lakini utekelezaji hakuna. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuyajua hayo kwa kina.